Alaikum za asubuhi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na kutupa afya mpaka tumeweza kukutana hapa tena. Na mbele yenu naitwa Sada Salum Kasonso, ni promoter na mkurugenzi kutoka Kemon Sport Agency. Ningependa kuwatambulisha ambao niko nao hapa. Niwatambulishe masponsa wangu Azam TV na Kemon School, KB's Hotel, Bright Point na Robi One Farmers pamoja na Golden Gloves. Baada ya kutoa utambulisho, naomba nitambulishe Kemon Sport Agency. Ni taasisi ambayo tumeianzisha mahususi kwa ajili ya kuvumbua, kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo mbalimbali nchini Tanzania. Pia Kemon Sport Agency tunasapoti jitihada za kimichezo zinazofanywa na vijana mbalimbali hapa nchini. Kemon Sport Agency imejikita na michezo mbalimbali ikiwemo masumbwi, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa neti. Kwa mwaka 2023 tumeanza kufungua mwaka kwa kuanza na tamasha, na hii event ya boxing. Ndio maana tuko hapa, ambao itafanyika tarehe 24 mwezi wa pili, Ubungo Plaza. Ningependa kutambulisha rasmi mapambano yetu yote. Kutakuwa kuna ubingwa miwili ambayo inachezewa, lakini mikanda mitatu ambayo inashindaniwa. Mkanda wa kwanza ni ABU ambao utashindaniwa kati ya Selemani Kidunda na Patrick Mukala kutoka Kongo. Mkanda wa pili pia ni ABU ambao utashindaniwa na Tony Rashid na Sabelo kutoka South Africa. Na ubingwa wa tatu ni wa TPBRC ambao utashindaniwa na Oscar Richard na Adam Bega. Kwa nini tumewapa nafasi hawa watu? Mara nyingi Selemani Kidunda amekuwa anaonekana kama ndo mbabe, yani hana mtu ambaye anaweza akampiga kama tulivyoona anaitwa Master KO. So sisi Kemon Sport Agency tumeona tumchallenge, tumemletea mtu ambaye ni mtu kweli. Patrick Mukala ni bondia mzuri sana na ana skills akiwa ulingoni, kwa tutegemee chochote katika fight zetu. Hakuna kutabiri kwa sababu fight zote ni za moto, ndio maana slogan yetu ni ngumi iliyonyooka. Why Tony Rashid? Tony Rashid pia ni bondia mzuri na kwa Tanzania sasa hivi ndio bondia namba 1. Tumeona tumpe nafasi approve alichokifanya kwa Bongani ni kweli au ilikuwa kabahatisha. Na mkanda wa tatu, kwa nini Oscar Richard na Adam Bega? Hawa ni vijana wenye vipaji, wana talent ya ukweli. Tumeona tuwape nafasi, na kwa kuwa tunathamini talenti zao, tumeona tuwawekee ubingwa wa Tanzania. Na hii ni fight ambayo ni dabi ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Hata 2022 mapromota karibia wote walishindwa kufanikisha hili. Alhamdulillah nimeweza kulifanikisha, so I'm proud of that. Na main support card ni Mwakyembe na Abedi Zugo. Kwa nini Abedi na Oscar na oh, sorry, kwa nini Abedi na Mwakyembe? Abedi Zugo tangu ameanza professional boxing hajawahi kupigwa, hajawahi kutoka draw fight hata moja. So nikaona kuna umuhimu wa kumchallenge Abedi Zugo, tumpe Mwakyembe sababu naamini Mwakyembe ni bondia mzuri kama alivyo Abedi Zugo, ili tuone je, Abedi Zugo ataendelea kuweka rekodi yake ya kuto kupigwa au Mwakyembe anaweza akavunja rekodi ya Abedi Zugo. So tutegemee vitu vikubwa sana tarehe 24 pale Ubungo Plaza. Na tuna mapambano ya undercard, kuna Halima na Flora.
Tuna Alex Kachelewa na Hashim Chisola, Abdu Kubila na Mbaraka Mtange na Hashim Mbaraka Mtange na Hamza Mchanjo. Kuna Hashim Chisola na Alex Kachelewa, Muksini Kizota na Omari Baraka, Mwinyi Mzengela na Ajemi Amani, Abdu Kubila na Omari Zungu, Halima Bandola na Flora Machela. Katika boti zote hizi hakuna boti hata moja ambayo mtu anaweza akaipangia matokeo kabla. Fight zote ni za moto, ngumi zote zimenyooka, so tutegemee vitu vizuri na vikubwa. Pia tiketi tayari zinapatikana katika madaraja matatu. Kuna VVIP 50,000, VIP B 20,000 na mzunguko wa kawaida kwa shilingi 10,000. Na tayari tiketi zote zipo katika vituo vifuatavyo: Vunja Bei na Vunja Bei Toto, Sweet Shanga Tabata Shule, Dick Sound Magomeni na MacJuice Sinza. Tiketi zipo zinapatikana wale ambao wako mikoani, na nina uhakika kabisa kwa mechi ambazo nimeweka sold out naipata mapema sana. Kwa hiyo wale ambao mtakosa tiketi, jamani, mtulie tu nyumbani, ndio maana Azam TV wapo. Burudani kwa wote, mkae nyumbani mtulie muangalie. Na wale ambao mnataka kuja kushuhudia katika pale Ubungo Plaza, tiketi zinakimbia. Kwa hiyo muwai tiketi mapema, kwa sababu hatutajaza ukumbi mpaka ni watu wa banane, yani wasiweze kukaa kwa raha. Kwa hiyo asanteni sana kwa support yenu. Labda ni watambulishe au kama kuna masponsa na chochote cha kuongea.
Kuna michezo mbalimbali kama ilivyo Kemon Sport Agency wanasema tuna masumbwi ambao ni hii boxing, lakini tuna football maanake mpira wa miguu, tutakuwa na netball. Kwa hiyo tumeanza na masumbwi mwaka huu, lakini kwa mbele baada ya event hii kupita tutakuwa labda na michezo mipira, tutasupport au tutasponsor michezo mbalimbali kwenye mipira, netball na volleyball. Hivyo basi shuleni kwetu ukiachana na elimu, pia tunalenga kuvumbua vipaji vya watoto kuanzia katika umri mdogo. Shuleni kwetu tunapokea watoto kuanzia miaka 3 mpaka kuendelea. Kwa hiyo mtoto anaanza kuangaliwa amebezi katika kitu gani. Kwa hiyo kama yupo kwenye masumbwi, basi tutamlea katika ule ukanda ambao mtoto anacho ndani yake. Kama yupo kwenye mpira, kwani tunaamini elimu sasa hivi si kuperform darasani tu ambako kutamfanya mtoto aweze kufanikiwa kwenye maisha yake ya baadaye. Tunaona sasa hizi watu wanafanikiwa kwenye football, tunaona mabondia wetu wanafanikiwa kwenye masumbwi, tunaona watu wanafanikiwa kwenye masuala ya mbio na riadha na vitu kama hivyo. Hivyo basi Kemon School tumejikita na tuko tayari. Hakika tuwahakikishie Watanzania mambo mazuri yanakuja kupitia Kemon Sport Agency, lakini kwa malezi bora na elimu iliyo bora niwakaribishe Watanzania walete vijana wao katika shule yetu, kwani tumejikita katika nyanja zote kuanzia za kitaaluma lakini pia za kimichezo. Mwisho kabisa niwashukuru masponsa wenzetu ambao tumewasupport wenzetu wa Kemon Sport Agency. Kwanza kabisa kwa Azam TV tunawashukuru sana, kwani ni fursa pekee tunawashukuru, lakini pia KB's Hotel ndio maana tuko hapa leo hii, lakini pia Bright Point la Golden Groves, pia tuna Robi One Farmers. Tunashukuru sana kwa hakika, ni waahidi Tanzania mjitokeze kwa wingi tarehe 24 kama alivyosema promoter Sada, tiketi tayari zinakimbia. Huenda kufikia wiki ijayo kabla tarehe 20 tusio na tiketi kabisa. Kwa hiyo kata tiketi yako mapema kama mlivyoambiwa, tiketi zinapatikana Sweet Shanga, lakini pia Dick Sound zinapatikana, zinapatikana kwa Vunja Bei na Vunja Bei Toto. Hivyo basi tiketi za VVIP kwa shilingi 50,000, tiketi za VIP B 20,000 na kawaida mzunguko 10,000. Tunawashukuru sana, karibuni sana, asanteni sana.